Niwape pole sana wafiwa wote, hasa mama na ndugu wa karibu wa Bwana Ibrahim. Nilikuwa naangalia miaka yake, bado alikuwa anastahili aendelee kulima, alafu yeye kwa kweli bado tulikuwa tunamhitaji. Ndugu zangu Wanaikungi, maneno ya utangulizi ni mengi na yametafsiri kila maisha ya binadamu hapa duniani. Lakini baba amesema tusihubiri, lakini naomba niwakumbushe tu, kila mwanadamu ni zawadi ya mwanadamu mwenzake. Na hata Mungu alipokuwa anatuleta duniani alisema, nendeni mkaishi nao, mwapende, mwatumikie, kwa sababu mtakuwa mnatimiliza amri iliyo kuu ya upendo. Samahani sana mheshimiwa, lakini kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni safari ndefu tena mnaanza kuelekea huko mwendako. Bwana Elibariki, mimi nimewiwa sana na mkusanyiko huu. Huu ni mkusanyiko usiokuwa na filimbi wala ngoma wala matangazo kwa kiasi hiki. Mungu akubariki sana, akujalie uishi vizuri na wanadamu hawa. Matendo yako hayastahili kengele, yanaonekana hapa duniani. Na Wanaikungi, mimi niwaambie tu, kijana wenu huyu, msijaribu sumu hata siku moja. Jitahidini kile ambacho mmekila kinakushibisha, udumu nacho. Kingu ni kijana mzuri sana, hata siku kule bungeni tunamtumia ipasavyo, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa kamati moja hivi, lakini huyu ni overall, yaani anacheza pote. Mimi niko Wizara ya Ardhi, lakini kuna wakati tunakutana tunateta, bwana, hili jambo hebu tulinyooshe. Ni mdogo wangu huyu, lakini anakupa mawazo yanayokwenda kusimama kwenye kutoa haki ya kweli. Na ninashukuru sana. Ikungi, matatizo ya ardhi sio mengi sana, ingawa yapo. Ima ametukutanisha hapa nani, Ibrahimu. Sasa ukikutanishwa basi acha na kaujumbe. Serikali ya Tanzania jamani, ardhi yake haitaongezeka milele. Na kila ukisimama kama hivi, hatushuki ukiwa umesimama, unalala kama alivyolala kaka yetu hapa. Kwa hiyo pataneni vizuri kwenye migogoro ya ardhi. Sisi tunaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Baba Ibrahimu, umeanza safari yako, Mwenyezi Mungu anajua uliyoyatenda hapa duniani. Basi Mwenyezi Mungu akakupokee sana, na kwa kweli akakuweke kwenye mkono wake wa kuume kama mahubiri tangulizi yalivyosema. Vinginevyo tuko pamoja waombolezaji, Mungu awatie nguvu, na katika safari ya kwenda Ilamba wafikishe salama ili kwenda kumstiri mwenzetu. Na ziada ya yote, kwa kweli tuko pamoja katika msiba huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.